Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Siku ya leo mrembo na mama watoto wa Ngula Bongo Flava Mr Diamond aliweza kuposti picha ya tangazo la Clearsoft kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno yafuatayo, nitanukuu. Andika: mchongo uko hivi, sabuni ya unga Clearsoft ndo suluhisho letu siku hizi. Hatuendi kwa roga tena waume zetu, ni mwendo wa kuwafulia nguo kwa Clearsoft. Usichekwe huko mitaani kama shogangu aliyeibiwa mume, mwendo wa Clearsoft tu yenye harufu nzuri na povu kama lote kwa buku moja tu. Bwana, kitu ambacho alikiandika Zari the Boss Lady sio kitu kibaya, lakini alivyosema kwamba usiwe kama au usichekwe kama shoga yangu ambaye ameibiwa mume, kila mmoja katafsiri tofauti, kwa sababu tulikuwa tunafahamu kwamba Zari pamoja na Fahyma ambaye alikuwa ni mzazi mwenza na mzazi mwenza pia Rayvanny ni watu ambao walikuwa na ukaribu mkubwa sana. Kwa hivyo kila mmoja akatafsiri tofauti pindi tu ambapo Zari the Boss Lady alizungumza kitu ambacho amekizungumza. Pia ni kutokana na maoni ya watu wengi sana kunako mitandao ya kijamii. Wametoa maoni kuhusiana na picha ambayo aliposti Zari the Boss Lady, hasa na maneno ambayo aliandika pale. Kila mmoja ametafsiri tofauti kuhusiana na hili, akisema kwamba ina maana kwa sasa unamponda sana mwenzako kwa sababu kaachwa na mpenzi ambaye alikuwa naye, na kwa sasa mpenzi huyo ana mtu mwingine ambaye anampenda sana. Tunafahamu kwamba kwa sasa Rayvanny pamoja na Paula wanapendana sana, na hilo ameliweka wazi muda mrefu. Toka juzi tumeshuhudia kitu kama hicho, lakini pia kwenye party ya siku kuzaliwa ya Paula pia Rayvanny alikuwepo na walisherehekea vizuri sana. Naweza kusema kwamba penzi la Paula pamoja na Rayvanny ni kama limezaliwa upya hivi baada ya skendo ya kipindi cha nyuma kwamba Rayvanny alikuwa anatembea na mwanafunzi, lakini mwisho wa siku imegundulika kwamba sio mwanafunzi, ni mtu ambaye ana umri mkubwa ambaye pia anafaa kuwa na mahusiano, ana maamuzi yake pia. Kwa hivyo ni kitu ambacho wengi wanakifahamu na ni kitu ambacho kwa sasa kina trend kunako mitandao ya kijamii. Kwa hivyo issue ambayo ameiandika hapa Zari the Boss Lady imetafsiriwa tofauti na watu wale wengi, wakisema kwamba ina maana kwa sasa Zari the Boss Lady anamponda mwenzake kwa sababu mwenzake sasa hivi kaachwa. Kama jinsi tunafahamu kwamba Rayvanny yuko na mtu mwingine na kwa sasa ni maumivu ambayo anayo Fahyma, sio maumivu madogo, kwa sababu tunafahamu kwamba mtu ambaye ulikuwa mnapendana sana mpaka mkafikia hatua ya kuzaa mtoto wa kwanza ambaye ni wa kiume na vitu kama hizo. Kwa hivyo ina maana walikuwa wanapendana sana. Sasa kitu ambacho kimetokea kuja kuachana ni kitu ambacho walio wengi wamekizungumzia kunako mitandao ya kijamii, kwa sababu tunafahamu kila mmoja ameshangaa sana kuona kwamba Kajala anamsupport sana mtoto wake kwenye vitu ambavyo anavifanya kwa sasa, mahusiano yake ambayo anayo na vitu kama hizo. Kwa hivyo kitu ambacho amekiandika Zari the Boss Lady, hivyo ndivyo ambavyo kimetafsiriwa kwamba ametupa dongo kwa Fahyma kwamba usije ukachekwa au usichekwe kama huko mitaani kama shoga yangu aliyeibiwa mume. Bwana, hii imeenda viral sana, lakini pia unaweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section kuniambia kwa upande wako umetafsiri vipi hii ambayo ameandika Zari the Boss Lady.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.